Sawa sawa. Wanaweza kushinda ni wale ambao ni uzao. Tunapozungumzia uzao we mean generation. Tunapozungumzia generation tunazungumzia kizazi. Tunapozungumzia kizazi tunazungumzia DNA, yani chimbuko la mtu mwenye vimelea vya asili fulani. Semeni amen. Wana wa Mungu, kuna watu, kuna binadamu na kuna viumbe. Sema watu, binadamu na viumbe. Washindi wanatokana na uzao wa watu wanaoitwa binadamu. Binadamu ni watu waliotokana na Adamu. Watu walikuwepo. Ndio maana Mungu alipomtaka Adamu akasema na tuumbe mtu kwa mfano. Si wote mnajua Kiswahili? Anapozungumzia na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ina maana kwamba kulikuwa na mtu mwingine ambaye hakuwa na mfano wa Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Sema huyu jamaa anataka kutuchanganya. Sikuchanganyi wala kuchanganyikiwi.
Amen.
Maandiko yanatoa ushahidi kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba, na maandiko yanasema hivi. Sawa sawa. Lakini alipomuumba Adamu ambaye ndiye chimbuko la wanadamu, mwanamke alimuumba akiwa ndani ya nani? Ya Adamu. Na maandiko yanathibitisha kwamba Mungu alimpulizia pumzi ya uhai Adamu. Wale wengine aliowaumba anasema tu aliwaumba kama alivyoumba ng'ombe, nguruwe na aliwaumba. Ni maandiko yanasema. Kwa habari ya uumbaji wa mwanadamu Biblia imezungumza mara ngapi? Sema mara mbili. Soma Biblia kwa utulivu, usome Biblia kama unasoma gazeti la Uwazi. Bwana asifiwe. Tuachane na hayo, lakini nataka nikwambie hata maandiko yanasema hivi, wanadamu wale wana wa Mungu wale waliopulizwa pumzi ya uhai walipokuwa wakachangamana na wale viumbe wengine nao kuambia, wakajichagulia wake. Huko tunaenda sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, si ndio? Waliona kuwa ni wazuri wakaoa. Mungu akafanya nini? Sema akakasirika. Akasemaje? Nitamfutilia mbali mtu anayeitwa mwanadamu. Halo? Tuko pamoja? Nisikilize. Uzao wa washindi unazungumzwa hivi kwenye maandiko. Twende kwenye maandiko kwa sababu nafundisha kanisa la Mungu. Na kuwaga mkali sana mimi kanisani, kijana wa kanisani akikurupuka kaenda kuoa mpagani, au kijana au binti akikurupuka kaenda kuolewa na mpagani, unaolewa na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Unajua unajiunganisha na mtu wa aina gani? Je, ni mtu? Bwana asifiwe. Hata kutoka katika viuno vya Adamu walizaliwa watoto walioweza kuitunza DNA ya kimungu, akiwemo Habili.
Lakini Kaini kwa kushindwa kutunza ile asili ya kimungu aliyozaliwa nayo kwa baba yake na mama yake, akajikuta amemezwa. Aha. Unaanza kunielewa sasa? Unaanza kunielewa? Si unajua Kaini alipotoka kwa baba yake akawacha ndugu zake, alipofika kule Biblia inasema alipata mke akaoa. Eh? Kule hawakuzaliwa binadamu, kule walizaliwa watu. Sema watu. Halo? Ukiwa uzao wa mshindi mwenye DNA ya kimungu, mwenye uwezo wa kuwa na hofu ya Mungu, mwenye hali ya kutamani kumwabudu Mungu, wewe ni uzao wa kimungu ambao ni uzao wa washindi. Hautashindwa na mazingira kwa sababu mambo saba yataambatana na wewe. Mathayo 16:16, utanielewa tu. Na vurugwa na watu wanaojitoa akili na kutaka kujifananisha. Usijifananishe na watu. Huwezi kujua kama ni watu au ni viumbe vya ajabu ajabu. Kijana mmoja pale Dar alijichanganya, akajisikia tu anahitaji demu, akaingia mtaani jioni, akatafuta malaya, akampata msichana mzuri, akajua ni msichana, kumbe ni kiumbe cha ajabu. Wametoka mtaani huko, wamekuja, sio walipitia kula chipsi, wakaingia chumbani, wakaingia kulala, wamepeana na zawadi kwenye mapenzi. Kijana amevua mkufu wake wa dhahabu akampa dada. Dada alimwambia naomba kajaketi kangu. Unajua Dar es Salaam miezi ya 6 na ya 7 kuna kuwaga na kabaridi fulani kakizushi, ambako sio kabaridi, ila watu wa Dar es Salaam sasa kuna baridi. Nikasema au ungewaleta mporoto. Bwana siwe sana. Yule kijana akampa jacket yule dada akavaa, akampa na mkufu wake akavaa. Wamefika nyumbani wameshiba chipsi mayai, wakaingia kulala. Kijana akawa anahangaika sasa atoke kitandani akazime taa. Binti akamwambia tulia, huna haja ya kuhangaika. Kabe, utafanyaje? Jamaa kale kadada kakanyosha mkono, switch ilikuwa kama kule dirishani. Ile mkono likalifuka tu pio, akazima switch. Kumbe nia alikuwa anataka kumzimisha huyu, kwa sababu kile ni kiumbe ambacho kina agano la kutokulala na mwanadamu. Kijana alipoona vile mapenzi yakaisha, ufahamu zikaisha, akazimia. Anaamka asubuhi yuko peke yake. Sasa amevurugwa, yule dada ni mtu wa aina gani? Amechanganyikiwa, anatafuta solution ya haya mambo kwa waganga wa kienyeji, hapati majibu. Kuna watu wanatembea wamefungwa na roho za hofu, wamefungwa na roho za kuchanganyikiwa, kwa sababu wamejiungamanisha na watu ambao si type yao. Mwambie jirani yako, wewe ni uzao wa ushindi, usishindwe na mazingira.
Mathayo 16 mstari wa 16.
Soma mpaka 19 mwanangu.
19. Simoni Petro akajibu akisema, "Wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai."
Ehe. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, "Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafungwa.
Katika maandiko haya unisikilize mwana wa Mungu taratibu, nataka tujifunze kwa sababu semina ni kujifunza. Sawa sawa. Uzao wa washindi unatofautishwa na uzao wa watu wa dunia au viumbe wa duniani, kwa sababu wao wanabebwa na mambo saba ambayo nitayazungumzia kwa haraka haraka jioni ya leo. Number one, wana ufunuo utokao kwa Mungu. Petro wakati wenzake wanachanganyikiwa, na kama unakumbuka vizuri, wakati huu, wakati wa Pentekoste ulikuwa bado walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu, lakini Petro kwa sababu asili yake ni uzao wa kimungu, asili yake ni uzao wa washindi, number one, alikuwa na ufunuo wa kumjua Kristo hata kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Kanisani tumejaza watu wenye msamiati wa kushindwa katika kila eneo. Nashindwa kwenye ujenzi, watu wanajenga, wewe umeshindwa. Kwenye maombi watu wanafunga, wewe unashindwa. Kwenye maombi watu wanachukua hatua ya kufunga masaa 24, masaa 72, masaa 48 na kuendelea kule mbele, watu wanapiga katu kavu, wanamaliza. Wewe masaa 12 unajaribiwa. Kwa nini? Akili yako haina ufunuo juu ya kitu kinachoitwa maombi. Lakini namba mbili, si tu mafunuo. Haya mambo nitayarudia tena kuyakazia, lakini nataka haya mambo saba yote niyataje haraka haraka. Akili, hawa watu hawategemei akili zao. Sawa sawa, hawategemei akili zao. Kizazi cha ushindi hakitegemei akili yake wala hakitegemei vitu vinavyotokana na mwili huu wa nature ya udongo. Kwa sababu gani? Hivi kinachooa ni roho, ni mwili au kuolewa? Lakini hamjawahi kukutana na wadada waliochoka wakashindwa, wakasema mimi nimekaa sana kanisani sijapata kunioa, mimi akija yeyote naolewa. Uko kanisani umemaliza mwaka wa 10 hujaolewa, mwaka wa 12, mwaka wa 13, njoo muulize Kiando, uliolewa olewaje? Kiando, uliolewa? Si ndio? Ina maana wewe ni mrembo kuliko wale wote ambao hawajaolewa. Amekataa kwamba hawazidi urembo. Halo? Mwambie jirani yako, mambo kama hayo hayahitaji akili za kibinadamu. Yanahitaji ufunuo utokao juu, kwa sababu ukitaka kuolewa na mwanaume bora mwanaume, unajuaje sio mwanadamu wa kawaida? Ukifika nyumbani akaanza kuzima switch iliyoko ndani. Usicheke, yanatokea haya mambo. Bwana asifiwe. Ni kweli hawazimi switch zilizoko mbali, lakini inafika nyumbani unagundua kwamba umeolewa na limunyama likatili, halina huruma na wewe, halikupenda wala halina mapenzi ya kweli, limekufuata tu kwa sababu lilipenda matako. Wanaume mpo, nawapa taarifa ya hatari. Ole wako kwenda kuwa mwanamke kwa kupenda matako. Matako huwa yanayeyuka, yanaisha. Mungu asaidie. Lakini si tu hawategemei akili zao, hawa watu wanapofika wakati wa kumwamini Mungu wanageuzwa kuwa mwamba. Mwambie jirani yako, mimi ni jiwe, mimi ni jiwe, mimi ni mwamba. Bwana asifiwe. Yesu alimwatazama Petro akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala malango ya kuzimu hayata. Mwambie jirani yako, hutashindwa na matako barabarani, hutashindwa na njaa ya siku moja.
Unajua kuna watu wanasemaga yaani nini kufunga siku moja masaa 24 siwezi kabisa. Huwezi, huwezi kwa sababu hayajakukuta. Kuna jambo linaweza likakukuta, chakula kikawa kichungu, kiko mezani, unashindwa kula na hujafunga. Wewe ni kiume. Mwambie jirani yako, kataa kuwa kiume. Wanadamu wengi wanageukaga kuwa viumbe wa ajabu kwa sababu wamekataa kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka tafsiri yake nzuri ni kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili huwezi kutegemea akili zako. Lakini jambo la tatu, unageuzwa kuwa mwamba. Yesu alimtazama Petro akasema juu ya mwamba huu. Na kabla Yesu hajajenga hilo kanisa, Petro alikuwa na maudhaifu kibao. Petro alikaogopa kama mwanamke fulani kazushi tu, kalimkuta anaota moto usiku, kakamwambia, hey, wewe mbona unafanana na wale watu waliokuwa na Yesu? Na wakati huo Yesu ndio yuko kwenye kiminyo. Sema kiminyo. Petro yuko pale kwenye moto, anasikia Yesu anamuungulia. Mlio wa kupigwa, unaweza kupigwa ukalia. Au ni mwoga tu wa fimbo, ukiona fimbo unaanza kulia. Mwambie jirani yako, ukiwa jiwe huogopi chochote. Jiwe ndio linalobeba kanisa. Jiwe ndio linalojenga msingi. Jiwe ni kitu ambacho mtu akijitwaa juu yake anaumia yeye. Jiwe juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yesu akauona ule mwamba, uzao wa washindi ni miamba, hata akikataliwa na wachumba saba, wanane atamfuata kwa ujasiri. Sio unakuja kama Mwaikonyole. Mwaikonyole nilimkuta Usangu, Usangu Malali, anakuja mchungaji, niombe, niombe. Nikuombee nini rafiki yangu? Sasa, mimi naona nina roho ya kukataliwa. Na roho ya kukataliwa. Kwa nini? Mchungaji, mchumba wa tisa katoka kunimwaga juzi, amenikataa, anasema hawezi kuolewa na mimi. Sijui anaona kitu gani. Naoga mchungaji, na ninafanya kazi, niangalie. Nikamtazama, nikamwambia, kwa sababu wewe umekiri kushindwa, na hata wa 10 akija utashindwa. Pumbavu wewe. Akatoa macho. Namwambia mchungaji, shida yangu. Nikamwambia sikiliza, niangalie. Kama unanionaje? Mimi ni handsome, sio handsome? Kipindi hicho nilikuwa na nywele kichwani wapendwa. Kipindi hicho nilikuwa na nywele kichwani. Nilikuwa nikitembea mwanangu, wewe sijui kama nitakuja kuzeeka. Nikamwambia Mwaikonyole, niangalie. Mimi nafanana. Akaniambia wewe ni bonge la handsome ya. Nikamwambia kwa taarifa yako, nimekataliwa na wadada kadhaa. Akasema eh. Piga kifua, sema mimi ni mwamba. Akikataa mmoja, wakikataa wawili, wakinimwaga watano, biashara tano zikifa, haimaanishi kwamba ndio sifanye biashara. Mimi najua nitaibukia kwenye biashara ya 10. Mimi ni sugu. Mimi naendelea. Jamani, anasiasa ni moja linajiita sugu, linawashinda hata Wakristo waliookoka. Yeye jamani, lilianza wanaharakati, nasoma Yunga hapa. Nikaimba nyimbo za kiharakati, zilikuwa nyimbo za kufoka foka. Nikamatwa, likapigwa rumande pale mjini, likatoka likaletwa Rwanda, wakalisweka. Lipomaliza kifungo linatoka, lilitoka na namba yake. Ilikuwa namba 215 sijui. Wakasema mmenifungua namba siwezi kuisahau. Mmenilisha kande na songa mbele. Alipotoka tu akatunga wimbo mwingine. Sasa walipomkamata mara ya pili wakamrundika ndani, maaskari walikuwa wanapiga virungu. Anasema pigeni mkimaliza washikaji, mimi nikitoka natunga wimbo wa tatu. Yale maaskari akaanza kumtukana, anamuita sugu, wewe tunakupiga usikii. Akatunga wimbo, wananiita sugu. Sugu, sugu, sugu. Wananiita sugu. Hamkusikia? Sikiza nikwambie, shetani ukimchekea hautakaa uvune mahindi shambani. Shetani ukicheka naye huwezi kuona raha ya wokovu. Shetani ukicheka naye huwezi kuona raha ya ndoa yako. Shetani ukicheka naye hutaona raha ya uzao wa watoto wako ambao Mungu amekupa. Mwambie shetani, piga.
Nitafika mwisho wa safari yangu na nyuma sirudi. Kwa sababu gani? Wazaliwa wa ushindi hao wanageuzwa kuwa jiwe. Nakuja kwa mchungaji Mwakajaba, umechoka mchungaji, nahisi kufa kuna karibia. Kufa pumbavu wewe, kwani waliokufa hawakuzaliwa? Kufa utishe mashujaa wazaliwe. Mimi nimwambie shetani hivi, ukisababisha nife una hasara kubwa, maana ninakoenda ni kuzuri kuliko hapa duniani. Una hasara kubwa kwa sababu mimi kufa kwangu ni faida. Na hapo nilikuwa naonekana marehemu mtarajiwa. Nimeumwa vidonda vya tumbo vimenichakaza, nimeisha. Na unataka kanisani watu waweke shingo pembeni, wakuhurumie wewe, wakuonee huruma wewe. Mwambie jirani yako, kaza jino, kaza buti. Wewe usipofanyika jiwe, hakuna wa kukuhurumia. Hata mke aliyekuoa, hata mume mlioana naye, utajikuta wakati mwingine anakuacha ndani, hata hela ya mboga haachi. Na utoke nje umwambie, wewe baba fulani, mbona niache hela ya mboga? Mwambie, kwani kwenu ulikuwa fulani? Pambana. Na mimi leo sina. Akikwambia hana, utafanya nini? Ndoa inaendelea wala haifi. Bwana asifiwe. Ndoa. Mwambie mwanaume anayekutesa hapa wa kuachika hayupo. Wa kuachika hapa hayupo. Kama ukijua mimi najua kuoa, najua kuolewa, wa kuachika hapa hayupo. Wewe ni wangu mpaka parapanda. Isipolia parapanda ni mpaka waimbe tukuyoga. Na washukuru kwamba tukuyoga. Linga tukuyoga wawili wawili. Ungekuwa unaondoka na mwenzako. Unachagua ule mchoka unamwambia wewe tuondoke wote. Wa ukiruhusu kifo utakufa peke yako. Mwambie jirani yako, wewe ni mwamba. Wewe ni jiwe. Umegeuzwa kuwa jiwe. Ndio maana ya kuokoka. Maana ya kuokoka ni kugeuka uzao wa washindi. Utashinda usiku, utashinda mchana. Utashinda mjini, utashinda vijijini, utashinda tu, wala hutaki kampeni. Watu wenye ushindi wa kubahatisha ndio hao. Wanaanza kutembea saa hizi. Naomba mnipigie kura. Naogopa mtampigia Mwakajaba. Msipige Mwakajaba, mpigieni Kabili. Aisha. Mimi na haja ya kuhangaika na kampeni? Never, never, oh never. Sihitaji kupigiwa kura. Mimi mwenyewe najijua ni mwamba. Nitapenya kwa gharama yoyote. My life, maisha yangu, watoto wangu, washirika wangu na wote wanaonielewa watageuka kuwa uzao wenye vimelea vya kimungu ndani yao. Una DNA ya Mungu wewe. Mwambie jirani yako una DNA ya Mungu. Akacheka akasema, mimi na DNA ya baba yangu. Baba yako Mkinga. Baba yako Mnyakyusa. Baba yako Msafwa. Unatabia DNA ya baba yako. Sikiza nikwambie, DNA ya baba yako hiyo ni ya kuzungumzia ukoo. Tunazungumzia ukoo, nazungumzia uzao unaoweza kushinda hapa duniani na ukapenya ukaiacha dunia ukaenda kurithi ufalme wa Mungu. Jambo la nne, ukigeuka kuwa mwamba, kumbuka wewe ndio utakayekuwa msingi wa kanisa la kweli. Ukikubali ukageuzwa mwamba, maana yake wewe hautakuwa Mkristo feki, hautakuwa msichana aliye tayari kuolewa na watu wa mataifa. Nasema unaitenga leo Mnyakyusa, kesho nasema mtenga Lisafwa, kesho mtu nasema mtenga Lindani, wote dhambi kuoa na kuolewa. Pumbavu, huna akili, wala sikutukani, hicho ni cheo chako. Mungu alisaidie kwa kusema.
Watu ambao ni mwamba, hata hilo neno hawezi kujua kwamba wametukanwa, watajua wanaamshwa na kupewa akili kwamba unaweza ukashinda mazingira yoyote. Unakata tamaa kisa mtaji wa maparachichi umekufa. Mtaji wa maparachichi unakufa, unakufa moyo, unayeyuka, unatembea barabarani kama una miguu yote ya kushoto umechoka, unaomba msaada kwa kila mtu, nisaidieni mchungaji, niombee. Na wachungaji sometimes kuomba tunachoka, wapendwa, tunachoka, ila wakati mwingine watu nawafariji tu. Unaliangalia unasema hivi, nisipoliombea litakufa kesho asubuhi. Baba, mkumbuke, mkumbuke, umwangalie, umfungulie mlango pasipo na mlango. Unaitamka ili uone kama utajenga angalau imani ya yeye kuwaza kwamba kwenye ukuta huu hapa napoona pagumu nitapita, lakini huwezi kupita ni mpaka uwe mwamba. Bwana sifiwe. Na uwe tayari kwamba Mungu akufanye wewe kuwa ni foundation ya kanisa la kweli. Kanisa la kweli halichangamani na dhambi. Kanisa la kweli halichangamani na kuvunjika moyo. Kanisa la kweli na utakachokiri utakipokea. Kuna watu hawanielewi ninachokizungumza mimi sometimes, mchungaji Mwakajaba, lakini nitakupa mfano leo hai. Sisi wote tumeitwa wateule, na ukiitwa mteule maana yake wewe ni mshindi. Sasa kuna kikundi watoto wa Gwajima wenye wanasema Bariashi, Bariashi. Petro siku moja akawaza, akaona jaribu kubwa sana duniani ni makwazo. Akamuuliza Yesu, Yesu rafiki, nisaidie, hivi mtu anikose mara ngapi nimsamehe? Anikose mara ngapi nimsamehe? Akainuka, je, hata mara saba? Hizo Petro aliona nyingi, akijua Yesu atasema mara saba atakuwa amezidi sana. Yesu akasema, akachapa, sikwambii saba, ila mimi ninachokwambia hiyo saba yako zidisha mara 70. Petro, eh? Ukiendelea pale chini, Petro anasemaje? Baba, tuongezee imani, tuongezee. Kwa nini imani? Kwa nini imani? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 umefika?
Ndio.
Hebu nisomee mstari wa 4 na wa 5 usikie maneno ya Bwana.
Mstari wa 4 na 5 nasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kwa maana kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Petro alikuwa hana kitu kingine cha kuomba zaidi ya kumwambia Bwana, tuongezee imani, kwa sababu imani yetu inafunua tabia yetu ya kushinda.
Imani. Amen.
Imani yetu, mtu hata akianguka kwenye dhambi anakuwa na ujasiri wa kwenda kuikiri kwa mchungaji, na anaamua kuiacha na kuachana nayo mazima, na anatubu, anakuwa kiumbe kipya, wala dhambi yake haitakumbukwa tena. Imani yetu inatuchomeka kwenye kushinda. Mnarushaga YouTube, naomba iwafikie hii. Unaweza ukafunga haya mahekalu haya maukuta, huwezi kufunga ibada iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Huwezi, huwezi kamwe. Maana na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walifunga makanisa, hawakufunga ibada.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na ukipigwa usirudishe ngumi, usiteme mate, usitukane.
Amen. Ndio.
Mwacha kupiga kuue, ufungue ukurasa mpya wa kuandikwa kwenye historia la Matendo ya Mitume. Nataka niwaambie Wakristo, hakuna anayeweza kukushinda akanyamazisha kilichoko ndani yako.
Ni wewe tu ufungulie mlango dhambi ingie. Dhambi peke yake ndio inaweza kunyamazisha mwanadamu. Wapendwa, ngoja niwaambie, Tanzania ni taifa ambalo Mungu amelipendelea. Nilikuwa nawaambia watoto wangu kanisani juzi Jumapili, nawaambia hivi, mimi kama ningekuwa napanga aina ya vizazi wa Tanzania ningewaita ma last born wa Mungu wa Tanzania. Wapendwa, Mungu tuliye naye Tanzania hayupo Kenya, hayupo Rwanda, hayupo Burundi, japo wote walimsikia, wakasikia habari zake, wakadharau neno lake, wakaingiwa na hofu ya njaa, wakaingiwa na hofu ya maisha, wakaingiwa na hofu ya kushindana na makabila. Kabila hili linajiona bora, hili linajiona duni. Wao waliokuwa wengi wakaanza kuonyesha wachache, warefu wakawadharau wafupi, wanene wakawadharau wembamba, wembamba wakatafuta mbinu ya kujihami. Sikiliza nikwambie, Tanzania ni madhabahu ya Mungu, na ndio maana Mungu ameweka makabila. Hakuna kabila inaweza kupigana na lingine. Utajifanya jeuri. Tanzania imekaa miaka mingapi kwenye uhuru? Si miaka 60, zaidi ya 60. Mbona sijaona Mnyakyusa rais? Mtasema sisi sio wengi kuliko Wasukuma. Lakini hata Magufuli, kwa taarifa yenu, hakuwa Msukuma. Magufuli alikuwa ni Mzinza. Wale Watutsi wale waliokuja kuzaliwa mikoa ya kaskazini huko karibu na Lake Victoria, wale watu wa Chato asilimia kubwa sio Wasukuma, wamemezwa kwa sababu Wasukuma wana tabia kama hii ya Wanyakyusa, kuona kwamba lugha yake ni kama lugha ya taifa, anaongea Kisukuma mpaka hospitali. Na Wanyakyusa ndivyo walivyo. Wewe msikia Mnyakyusa anajipara wewe. Ase ikuti ase una mwana kwa nonjo. Nongi jwani. Uliza jina lake. Bora hata la Mwakajamba lina sifa nzuri. Mwakifuna. Mwiba Mwakifuna. Kuipara mbele ya watu unataka wa makabila yote, lakini nataka nikwambie Tanzania Mungu anakainua kakabila kadogo kawazanaki kakawatawala wa Tanzania wote. Lakini nataka nikwambie uzao uliowekewa kimelea au uliowekewa DNA. Unajua mtoto ukisikia anajiuta mimi mtoto wa fulani, anachotambia kwa nini huyu dada anaitwa Kiambo? Ni mtoto wa Kiambo, basi utamjua kwamba huyu ni Kiambo. Kwa nini? Kila mtu anataka asili yake asiipoteze. Sikiza nikwambie, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako. Majaribu mawili tu, majaribu mawili, unaacha imani. Mchungaji hauelewi, yaani mimi nimemfumania mume wangu tena kitandani. Pumbavu. Ukimfumania kitandani, nenda kawatengenezee maji ya kuoga. Ai, hawanielewi hawa wachungaji. Hawanielewi. Watengenezee maji ya kuoga na mwambie ukimaliza nakuja niwatandikia kitanda muendelee. Hapo mtoto Mnyakyusa anasema mne mwana wa Mnyakyusa ngabalila. Ukawagira huyu umeshindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh my God, muda wangu umeisha. Sijafika hata jambo la ngapi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Uzao wa washindi. Tunashinda kwa kuwa tumezaliwa na Mungu. Hatushindi kwa nguvu zetu, hatushindi kwa akili zetu. Sikiliza, huko tunapoenda nitakuonyesha kwa nini Daudi alikuwa na confidence ya kumfuata Goliath na kaka zake wakashikwa na ugonjwa wa kuharisha. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Maisha ukiyatengenezea definition ni mchanganyiko wa vita vingi na siku chache za mambo ya raha. Hata wewe ulikuwa kijana ukaja ukampata huyu mama. Nikikuuliza pamoja na uchungaji wako na hii afya ulionayo baba, na uzuri Mungu amekupa mwili wenye shukrani. Siku za vita vyako, yani unapopitia magumu, magonjwa, kuuguza, kutafuta hela kwa shida, kupata waajiri wabaya wanaokaa juu yako, kupata majaribu yanayotokana na mama na watoto, ulinganishe na zile siku zako ambazo nilimwambia mama Mwakajaba, tuweze kila tukale nyama choma, nasikia raha. Linganisha hizo siku uangalie. Mchungaji katoa jibu kwa lugha ya Magugu, hajasema neno lakini kafanya hivi. Unajua maana yake? Amesema kuna tofauti kubwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hivyo vita wengi wamegairi, badala ya kuendelea mbele, wengine wamesimama, wengine wamerudi nyuma. Lakini mimi nimejifunza kwa jamaa mmoja, mwigizaji wa filamu za action. Kuna jamaa mmoja alitengeneza picha. Ile picha ilinipa masomo ya kufundisha katika imani. Bwana asifiwe. Kukubali kuwa msingi wa kanisa wewe, maana yake unatengeneza movie inayoitwa No Retreat. Kumbe mnaijua, sio peke yangu bwana. Unajua tafsiri yake? Tafsiri yake ni hii: hakuna kujisalimisha kwa adui na wala hakuna kurudi. Ni vita mbele, shetani ajue hiki kiumbe huwa hakifi, huwa hakifi. Akutazame shetani, akukamate, achimbe shimo, akuzike, afukie na madongo, alafu baada ya siku 5 akirudi anakukuta umeota kama mbovu, na anakuta unafanya makubwa kuliko yale aliyokukuta nayo. Wengine amerudishwa nyuma na ka message tu kama penzi aliko akakuta kwenye simu ya mume wake. Si ulilishwa kiapo siku ya ndoa? Eh? Na si wachungaji wajanja, lazima tukupige kiapo, lazima. Lazima. Mwakajaba uongo. Sema katika hali yoyote atakayetuweka baba huyu aliyetukutanisha. Mmekutana miaka 32, unataka kuja kumrekebisha, ameshakuwa samaki mkavu. Huwezi kukunja samaki aliyekauka. Wewe mshinde tu huyo samaki, mwambie kukushinda, nitakutafuna wewe na mifupa yako ugeuke kuwa chakula na ijulikane kwamba sijamtupa samaki. Bwana asifiwe. Mume wako akija kitandani, zoa, kafue shuka na usiseme amenishinda. Yakikushinda wewe sio uzao wa Mungu. Akiharisha fua tena, tafuta sabuni ya unga yenye harufu nzuri. Kimaliza ile shuka, piga pasi, sahau kinyesi, songa mbele. Huyu mwanaume na kunyakunya kwake atakuja kujiuliza, hivi huyu mwanamke ni kiumbe cha aina gani asiyekwazika? Halo? Halo? Fanya hivi. Fanya hivi. Inua ngumi yako juu hivi. Hiyo ni ishara ya nguvu isiyorudishwa nyuma. Yale majamaa macheza mieleka yanapigana yakimaliza kila limoja inaonyesha alama yake, lakini mimi nimeipenda alama moja ni jamaa linajiitaga lenyewe ni jitu lisilokufa, linaitwa Undertaker. Jitu lisilokufa, yaani lenyewe ni lihudumu la makaburini. Wewe unaogopa giza, lenyewe ndio linapolia ugali, na wala sio mchawi. Yaani ana mganga wake kienyeji ambaye anaweza kazima tu taa ukumbini. Wakiingia kwenye ukumbi wa kupigia yule mganga anazima tu zile taa.
Alafu unasikia kengele kama ile ya kanisani Katoliki ile mbamba mbamba, ambayo hapo Mnyakyusa utasikia anaita eyo eyo eyo. Hivi mnajua maana ya eyo? Eh? Mnajua maana yake? Hey, akiita eyo maana yake anataka kuita Yehova, yaani maana yake anaita mama. Mwambie jirani yako aliyemwamini Mungu haiti mama. Na ndio maana Yesu Kristo alikatazama kale kamama ambao kamewachanganya Wakatoliki, wanachanganyikiwa, wanashindwa kumwomba Mungu wa kweli. Sasa kale kamama, hey, ni kaajabu, ni kweli kalipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama yetu mtakatifu, ni kweli mtakatifu, lakini ile ilikuwa ni bahasha tu, barua ilikuwa ni Yesu mwenyewe ambaye yeye anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Yesu akamwambia Yohana, mtazame mama yako. Akamwambia mama, tazama mwanao. Yohana anajiuliza, na mama yangu aliyenizaa huyu naye nakabidhiwa huu mzigo napeleka wapi? Akagundua kwamba anaambiwa mambo ya muhimu. Mwambie jirani yako, aliyeokoka halii mama. Pigwa na makwazo ya kanisani, pigwa na makwazo ya kwenye kwaya. Maana kwenye kwaya kuna vijitu vinakwaza. Najiuliza, Mungu wangu. Na mwalimu msaidizi hapa anapiga makofi. Unaweza ukasema leo naacha kumtumikia Mungu, lakini swali, aliyekukwaza ni Mungu